Kinara wa chama cha riadha Kenya, Luteni Jenerali mstaafu Jack Tuwei ametoa mwito kwa juhudi za pamoja katika vita za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Tuwei, ambaye alikuwa akiongea wakati wa dhifa ya siku ya Kenya iliyoandaliwa katika bustani ya Green Park wakati wa mashindano ya riadha duniani jijini Budapest, Hungary, alisema kuwa asilimia 70 ya wanariadha kutoka kote duniani wameibua wasiwasi mkubwa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa.
Chama cha riadha Kenya kilikuwa shirikisho la kwanza la riadha kutia saini mpango wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na ni shirikisho la pekee la riadha lililotambuliwa katika mashindano ya riadha yanayoendelea jijini Budapest, Hungary.
Our sportsmen and women cannot produce their best if the air quality is not good, if there is pollution, if there is rain, if there are storms and so forth and so on. They cannot break world records. So we need to give them the best conditions so that they can produce the best of their ability.
Tulichukua hiyo fursa kushughulikia mambo ya mazingira, kwa sababu kukiwa na joto, kukiwa na mvua, kukiwa na kivumbi, namna yoyote ile inafanya wanariadha wasifanye michezo vizuri, na pia sasa inakuwa ni vigumu, saa zingine michezo inakosa kufanyika.
Shirikisho la riadha duniani na kamati andalizi ya mashindano ya riadha duniani jijini Budapest ilitenga eneo la kutoa hamasisho kuhusu uchafuzi wa mazingira nje ya uwanja wa taifa wa Budapest hapa Hungary kama sehemu ya juhudi zao endelevu za kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa hewa safi katika michezo.
To federations, not everyone's ready to make those kind of commitments, and we understand. That's why we were really, really proud of Athletics Kenya when we invited them to become the first signatory to the UN Sport for Climate Action Framework, when they accepted, because it does mean a commitment. It doesn't mean doing things. It means doing things differently than you're used to. It means looking at the events you put on in a whole different kind of way.
Shows that climate change or the effects of climate change is not only a docket for environmentalists or even the government, but it goes beyond and it has reached the world of sports. And what this tells us is that collaboration, partnership is what will help us tackle climate change.
Bila shaka imebainika kwamba matokeo ya riadha yana uhusiano mkubwa na usafi wa hewa. Kennedy Langat, KBC Michezo, Budapest, Hungary.